Good morning, good afternoon, good evening, everyone, depending on what time you're watching us. I'm Regi Clara and welcome to the Memories Media. In case you have not subscribed, kindly just touch that subscription button. And for the returning subscribers, thank you so much guys for tuning in once again to support what we do. Leo tumetembelea sehemu moja bana, inaitwa Malanga in this beautiful county called 003. You can call it Kilifi. Na guess what? In this channel kama mnavyojua, sisi hupenda sana kuangalia vitu ambavyo pia vilifanywa ama tunavifanya, lakini baadhi yavyo huwa tumevisahau. We have a very beautiful forest just in my background, na tumeweza kupata ama kuona matunda ambayo kwa sasa hivi ni watu wachache ambao wanayakula kwa sababu they are not that available. So nimepatana na mwenyeji wa hapa, wacha kwanza nimpe nafasi aweze kujitambulisha kisha tutaendelea kutoka hapo. Welcome on set. How are you?
I'm fine.
Mimi naitwa Clara, tujitambulisha majina yako alafu tuendelee.
Mimi naitwa Stellah Rehema.
Aha.
Natoka mahali panaitwa Malanga ambapo kijiji chenyewe kinaitwa Kabiranduni.
Mmesikia hiyo? Inaitwa Kabiranduni, Malanga yenyewe eh.
Sasa hapa mahali tuko naona tuko na matunda ambayo kuna miti yenye huwa inatuletea matunda, na matunda yenyewe ni kama vile tunavyoona yakiwa hapa juu ya huu mti.
Wacha nione kama naweza fikia. Ehe, kuna haya matunda guys, as you are watching, kuna haya matunda yanaitwaje haya sasa?
Haya sisi kikwetu tunaita vitoria.
Hey, hey. Mmesikia hiyo inaitwa Vitoria, si Victoria, Vitoria. Sasa haya matunda ni yale ya msituni, matunda matamu sana ambayo kwa sasa hivi ni kidogo kama nilivyowajulisha, na kuna mengine mengi wale ehe.
Na pia nikusaidia, yakiwa yameiva, sasa yako green, hayajaiva.
Ehe.
Yakiiva huwa yanatani color yellow.
Okay.
Hiyo ndio inakufahamisha kwamba yako tayari.
Yako tayari. Naona moja hapa limeanza, sijui ni kuwa tayari ama ni pilipili.
Huyu sasa ni mwengine ambaye huyu ni tunaziita tundukula.
Ehe. Okay. So hizi nazo zikiiva zinakuwaje?
Hizi zikiiva zina turn red.
Okay.
Tukiinamisha huu mti ambao ndio mtundukula wenyewe sasa, hii tayari moja ya red hapa karibu.
Okay, kuna aha, guys, kama vile mnaona haya matunda kama hayajakuwa tayari yako hivi, lakini yakiwa ready yako ready, yanapendeza kwa kweli.
Sasa huyu akiwa green pia hajaiva, ni bado anaendelea, anakuja na turn kwa hiyo color, anakuja na turn kwa hiyo color, then akiiva kabisa ana turn kwa reddish.
Ni kama mnavyoona pale mbele pale juu.
Reddish color. Hapo sasa hiyo reddish color ndio imeiva vizuri kabisa, ikiwa iko tamu na inakaa sukari, ile maji maji yake. So unatoa hii pati ya juu, hii pati ya juu, ambua hiyo pati ya juu.
Oh, nimekatoa hako kadudu na natoa hili ngojeni ngojeni, Mate nayo.
Ganda. Ndio hivyo hivyo. Sasa unatoa hilo ganda. Ukitoa hilo ganda unapata hiyo tembe hapo ndani ikiwa iko na hizo kama nyama nyama hivyo na hiyo maji maji. Hebu test uone.
Kuna kautamu kama chachu hivi. We.
Sasa iko na hiyo utamu mara mbili. Ina test sukari, at the same time ina test chachu chachu.
Hizi ndo tundukula sasa.
Hizi sasa ndio tundukula.
Ah, okay. Halafu hizi umesema ni Vitoria.
Hivi ni vitoria.
Zikiiva zinakaa kala
Zinakaa kala yellow.
yellow.
Hizi maganda zake huwa zinakaa yellow, and then ndani yake kuna tembe hapo ndani ambazo hizo nazo pia ziko na some nyama nyama hivi kama hii.
Okay.
So unachukua hizo tembe unakula, ziko sukari, and then unatupa hiyo tembe yake, but kuna hizi nyama nyama ndio nakula, unatupa tembe yake.
Okay. Kwa hivyo hapa kwa hivyo ni matunda
Hey. Kuna hizi vitoria,
aina tatu ama ni mbili?
kuna vitoria, kuna tundukula.
Kama unazisikia ama labda pengine ulibahatika kuwa na shosho ambaye amekuwa akikutajia matunda ambayo kitambo alikuwa anapatikana, mtu wangu, hizo ndio kone.
Unaona hata hiyo
Okay, tumepata pia kuona matunda mengine ambayo yanaitwa virori yakiwa bado ni machanga ama hayajakomaa, yako green in color.
Lakini yakiwa tayari yanakuwa yellow. Tumeambiwa yako tamu sana. Na watoto wanafurahia hii sehemu kwa sababu wakipita hivi wakienda shuleni, wakienda kucheza, wakienda shughuli zao, wanatunda tu wanafurahia. Kwa hivyo mtoto akikwambia nimeshiba, usishangae kwa sababu ameumauma, amedonadona vitu vingi humu njiani. Amedonadona. Kwa hivyo akikwambia nimeshiba, usihangaike sana. Si kama kule town unaanza kujiuliza, oh, amekula nini? Amepewa wapi? Ni humu njiani tu. Zinaitwa virori, alafu zinanukia. Nanukia vizuri, haya matunda yananukia vizuri sana. Hebu ngojeni, ngojeni bana. Very sweet, very sweet. Yako sukari, yani viko sukari. Oh. Ni ngeli ya kivi. Kimoja ni kirori, vingi virori. Yani tamu sana. Kwa hiyo njoni Malanga, kuna mashamba bado yanauzwa huku. Hasa hapa nitaongea. Hapa tumeambiwa hii sehemu inaitwa Malanga.
Malanga
Kunaitwa Malanga Kabiranduni. Sasa guys, hilo jina, this place was named after huu mti unaitwa Mbirandu. Kwa hiyo ukisikia Kabiranduni, Kabiranduni inapatikana Malanga ndugu yangu, yani Vitengeni, ni Ganze sub county. Sasa haya matunda ni matamu pia yakiwa tayari. Yaani ukiwa nyumbani, huwezi lia sana njaa, maanake hata pia yani watu wakilima, mvua ikinyesha nyesha tu kiasi watu washavuna. Birandu ndo hizi, yani Kabiranduni, basi hizi ndo birandu.
najaribu kutafuta yenye nitaipata ya yellow
Kwa hiyo ziko green sasa hivi kwa sababu hazijakuwa tayari, lakini tuambiwa zikiwa tayari, yani zikikomaa na zikiiva ama kama ziko tayari kuliwa, basi huwa zinakuwa yellow. Sasa hiyo ndio dalili ambayo itakufahamisha kwamba ziko tayari kwa human consumption.
kutumia. Hizi ndio matunda zenye tuko nazo kwa sahihi hapa.
Hapa, okay.
Kwa sababu hizi miti zingine za matunda naziona hazina matunda. Kuna mahali pengine hapo nitakuonyesha tunaweza tupate vipo. Na hata pia kuna hizi zenye tulikuwa tunasema ni, unaweza nisongelea.
Aha. Aha.
Kuna hizi pia, hizi ni matunda ambazo unaziona hizi tembe zake ziko green, bado hazijaiva. Wengine wanaziita kone, but kwetu sisi tunaziita mbavu, bavu, bavu.
Okay, inategemea umetoka wapi, unaweza ziita kone ukitaka ama uziite bavu bavu.
Yes.
Huwa zina testije hizi?
Hizi nazo pia zina testi sukari, ni tembe ndani.
Okay.
Ikiiva inakaa somehow, tuseme kama kuna tembe nilikuwa nimeiona mahali hapa, ndio nilikuwa nataka nitumie hiyo katika hii color, but hii haijaiva, ni imefanya kunyaukia.
Oh. Oh, kwa sababu ya jua labda.
Imefanya kunyaukia. But kama mvua ikinyesha huwa zinatani kama somehow ile dark green green kwenda inaenda kama inakuwa kwenye hii color hii. But huwa iko na maji maji ndani.
Hey.
Alafu inakaa kama inaungaunga hivi.
Okay. Hey, najua kila mtu ana yale matunda ama vile vitu ambavyo tulikuwa tukivifanya tukiwa watoto. Hebu kabla ni bado tunaendelea, lakini type hapo kwa comment section ni matunda gani ambayo ulishayala zile siku za utotoni. Type hapo, tumeambiwa huku kwetu Malanga kuna Vitoria, kuna tundukula, tumeambiwa kuna bavubavu na mengi ambayo labda tutapata nafasi ya kuyaona. Type hapo, tupatane hapo comment section uniambie nyinyi mna matunda yapi ama ni matunda gani ambayo bado unayakumbuka? Wacha tujaribu kusonga kidogo tuangalie kama tunaweza pata miti mingine, lakini ni vizuri kukumbuka haya matunda, maana yale mengine yanauzwa kule supermarket, kule kwa vibanda, yale yako na kemikali, maanake hata kukuzwa ule mti umewekewa mbolea, lakini haya ni naturali mtu wangu, yani haya hayana sijui nini wala nini. Yale ya kitambo. Ndio maana pale mwanzo tulikuwa sawa. Saizi ukifanya kazi masaa 6 unlela, yani unchoka. Ni vile vitu ambavyo twala ambavyo si vya asilia. Sasa haya ni yale matunda ya kiasili kabisa.
Huu mti unaitwa mtandambo, na huu mti uko na matunda, ijapo uko na miba, ila uko na matunda. Matunda yake yakiiva huwa yanakuwa kala nyeusi.
But kama yameanza yako somehow kama grey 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 grey, baadaye yanakuja na kwa dark. Na hata ukichukua tunda lake ukikula hivi, very sweet, alafu liko na kama maziwa maziwa hivi kwa ndani. Hili tunda la huu mti. Nakwambia ukionja hapa huondoki hapa.
Sasa hayo matunda yataitwaje?
Yanaitwa tan Umenimaliza.
Mtazamaji, unaweza nipa majina ya huo mti, yaani fruits za huo mti ambao tumeona. Sasa wewe kwa mtazamo wako ama kwa fikra zako, wewe unadhani hayo matunda yataitwaje? Tupatane hapo comment section, niambie. Tuko Malanga na this is the really really Kabiranduni, eh? And as I told you earlier kwamba this place was named after a tree. Kama labda umefika Malanga ama hujafika, this is one of the best place to be. Tumeona there are so many fruits natural zenye hata wewe mwenyewe unaweza furahia, na hapa ndio Kabiranduni. Kwa hivyo ukisikia Malanga Kabiranduni, this is the place guys, and ni mahali ambapo unaweza kutana na watu, watu wa huku ni wakarimu sana, yani ukija wewe unakaribishwa, yani you feel home, you feel home away from home. So ni mahali ambapo watu bana, neema bado iko, ndio maana hata kuna matunda, kuna kwingine haya matunda hayapo, maanake dhambi kazi nkuwa nyingi. Sijasema ati mnafanya dhambi sana, lakini to be honest, this is one of the best places ambao unaweza pata ule uhalisia na ule kuweza kuona hata vile vitu ambavyo uliviacha miaka mingi iliyopita, you can still see them. So welcome to Malanga. Thank you so much watu wa Malanga for the warm welcome that you've given to us today, and we are so grateful. Tusisahau bana hizi vitu kule tumetoka. Usije huku kwa sababu umetoka town ukasema sili hivyo. Haya sasa ndo haya matunda ndo yenyewe sasa. Tupatane hapo comment section, niambie ni matunda gani ambayo ukikua kule ushago ulikuwa unayala ama bado unayakumbuka unayatamani labda, lakini hauna nafasi ya kufikia. Thank you so much guys for watching. That marks of the end of this video. Let's meet in the next one.